Wachuuzi wa mifugo katika soko la Kipkaren, kaunti ndogo ya Lugari, wamesusia kulipa ushuru kuanzia Alhamis hii ili kushinikiza serikali ya kaunti ya Kakamega kuboresha mazingira ya biashara, hususan katika eneo la kuuzia mifugo. Joseph Amunya Otieno na taarifa hii.
Wafanyabiashara hao walifunga kibanda wanamokaa maafisa wa ukusanyaji ushuru katika soko hilo, wakitaka serikali ya kaunti ya Kakamega kuwajengea mnada bora wa kuuzia mifugo, wakilalamikia.
Mambo ifike siku ya leo.
Wakiongozwa na mwenyekiti wao Enoch Msikiti na katibu Charles Ndalu, wafanyabiashara hao walifunga kibanda wanamokaa maafisa wa ukusanyaji ushuru katika soko hilo, wakitaka serikali ya kaunti ya Kakamega kuwajengea mnada bora wa kuuzia mifugo, wakilalamikia pia ukosefu wa vyoo na maji katika soko hilo.
Leo hatutaandika marisiti na hatutatozwa kwa kila ng'ombe ile pesa tunatozwa kila siku, kwa sababu malalamiko ya watu yangu ni kwamba mnada ichengwe. Hatuna mnada, hatuna choo. Mahali ambapo tulikuwa tukikochea walipomoa, mahali tulikuwa tukinawa maji walitoa.
Kuanzia leo naambia wachuruzi kama secretary, hakuna kuandika risiti, hakuna kufanya chochote. Mimi mwenyewe ndio nimefunga hiyo kibanda, mliniona nikifunga? Sitaki muandike risiti hata siku moja, mpaka wachenge mnada ndio tutulie. Tuko na ng'ombe karibu 14 zimepotea katika hii soko. Sasa tunapata hasara ama tunapata faida?
Hasara. Wafanyabiashara hao pia wameelezea kukerwa na shimo kubwa lililochimbwa na kuachwa wazi karibu na sehemu yao ya biashara, wakitishia kuhamia upande wa Uasin Gishu iwapo serikali ya kaunti ya Kakamega itashughulikia matakwa yao.
Mnada huu hata ukiangalia mbele yangu, tuko na shimo ambalo lilikusudiwa kujenga choo na mnada huu hauna vyoo.
Juzi ng'ombe ilianguka kwa hii shimo ikavunjika mkongo, huyo jamaa akapata hasara.
Mimi mwenyewe ndio hata ng'ombe yangu ndio ilianguka hapo kwa hiyo shimo.
Na hii soko kama na hiyo kwa mpaka, usipochunga hii imeenda huko, huko tayari mnada imejengwa, ushuru inaruka inaenda huko.
Kulingana na mwakilishi wa wadi ya Chekalini Titus Kwama, soko hilo lilitengewa shilingi milioni 13 kwa ajili ya ujenzi wa mnada miaka 2 iliyopita, huku akiunga mkono hatua iliyochukuliwa na wafanyabiashara hao.
Hii mnada imetengewa milioni 13. Wanajenga mnada wa chuma. Hii kandarasi ilipeanwa kwa contractor zaidi ya miaka 2 iliyopita, na ilikuwa pamoja na soko ya Koyonzo kule Matungu. Soko ya Koyonzo ambayo haina ng'ombe wengi imeshakamilika. Soko ya Kipkaren ambayo iko na ng'ombe zaidi ya 1,000 hamna chochote. Mimi nimeongea na contractor. Tatizo la contractor ni kwamba alifanya kazi kule kwa mnada wa Matungu na hakulipwa, na anaambiwa afanye hapa. Sasa yeye anaona kama madeni itamkwamisha. Kwa hivyo tumeamua kufanya kazi pamoja na hakuna kukata receipt mpaka hii mnada ijengwe sawasawa, tuwe na maji, tuwe na vyoo, ndiposa hao wafanyabiashara watakata receipt.
Joseph Amunya Otieno, West TV Lugari, kaunti ya Kakamega.